Biblia inasema hivi, inasema basi malaika wa Mwenyezi Mungu akamtokea. Malaika wa Mwenyezi Mungu akamtokea. Ruhusu uwezo wa Mungu, ruhusu nguvu ya Mungu, ruhusu mamlaka ya Mungu ijifunue, idhihirike katika maisha yako. Ruhusu Mungu ndiye aonekane. Biblia inasema malaika wa Mwenyezi Mungu akamtokea. Hebu muulize huyo uliyekaa naye, wewe huwa unatokewa na nani? Unajua kuna watu hapa huwa wanatokewa na wanaume tu, na wengine wanatokewa na wanawake tu. Hawajaruhusu hata siku moja kutokewa na malaika wa Bwana, kutokewa na nguvu na uwezo na power ya Mungu wa mbinguni. Rafiki, ifike mahala uruhusu Mungu ajifunue katika biashara yako, ajifunue katika ujana wako, ajifunue katika nafasi yako, ajifunue ofisini mwako. Ruhusu. Unajua changamoto tulio nayo ni kwamba watu wengi hawampi Mungu nafasi, hawamruhusu awatokee, na ndio maana kuna migogoro, kwa sababu Mungu hajaonekana. Unajua Musa aliporuhusu malaika akamtokea, mambo yalibadilika, mlima ulibadilika, kichaka kilibadilika, mambo yakuwa vile vile. Rafiki, ruhusu Mungu ajifunue katika maisha yako. Hebu nisikilize vizuri. Je, katika maisha yako umewahi kusoma kitabu cha Yoshua sura ya pili? Kile kitabu cha Yoshua sura ya pili umewahi kusoma? Unajua ukisoma kile kitabu cha Yoshua sura ya pili unasema kwamba Yoshua akatuma wapelelezi wawili kwenda kupeleleza mji wa Yeriko. Kinachonishangaza ni hiki. Yoshua alipotuma wapelelezi wawili kwenda kupeleleza mji wa Yeriko, unajua kinachonishangaza ni kwamba wale wapelelezi wawili ni Waisraeli, ni Wayahudi wanaomjua Mungu, wanaomtambua Mungu. Heti wanapoenda kupeleleza Yeriko, wanaenda nyumba ya malaya. Watu kutoka taifa teule, watu kutoka katika miliki ya Mungu, watu wanaomjua Mungu. Lakini kinachonishangaza ni kwamba wanapokwenda wao wakaenda nyumba ya kahaba. Tena nisikilize vizuri, wewe unayefanya ukahaba, wewe unayefanya umaraya, wewe unayefanya zinaa, wewe unayetembea tembea wewe ovyo ovyo. Unajua kuna watu wako hapa mnazifahamu zile chaja za Kobe? Mnaifahamu Kobe? Ile chaja ile ambayo yenyewe inachaji kila aina ya betri. Kuna watu wako hapa utafikiri wao ni Kobe, wanachaji kila design za wanaume na wanawake, wao ni chaja ya Kobe. Huyu mama alikuwa amejenga nyumba yake. Unajua, sikiliza rafiki, alikuwa amejenga nyumba yake very strategic. Alijenga nyumba yake langoni strategically. Yaani wewe unafanya umaraya na ukahaba, hata nyumba una nyumba tu, halafu unafanya. Mwenzako alijenga sio tu nyumba. Kasome vizuri Biblia inavyosema.
Maana walivyokuja wale wapelelezi aliwaweka gorofani. Hata nyumba ya gorofa maishani mwako hautakuwa nayo, halafu unafanya umaraya na ukahaba. Una akili sawa sawa wewe? Katika jina la Yesu, acha hiyo tabia. Katika jina la Yesu, Bwana ajifunue maishani mwako. Bwana ajidhihirishe maishani mwako. Unajua walipofika pale, Biblia yangu inaniambia kumbe huyu kahaba Rahabu, Mungu alikuwa ameshajifunua kwake, alikuwa ameshajidhihirisha kwake. Ndio maana ukienda mstari wa 5 na wa 6 kwenda mpaka wa 12, anawaambia wale wapelelezi, nimekwisha jua na hofu imekwisha tanda kwa wenyeji wa Yeriko, na hakuna kilichobaki ndani. Yani anawaambia hivi, sikilizeni ninyi wapelelezi, mimi Mungu alishajifunua kwangu, alishajidhihirisha kwangu, alishaonekana kwangu, na kwa vile alipoonekana kwangu, mimi sio malaya tena, mimi sio tena kahaba. Yani nguvu ya kufanya ukahaba ilishaondoka. Mungu alishajifunua, Mungu alishajidhihirisha. Kwa hiyo mimi nilishajua kwamba Israeli itaingia, na kwa vile Israeli itaingia, hamna sababu ya kuendelea na umalaya tena. Maana Mungu, unajua Mungu akijifunua kwako, huwezi ukaendelea na tabia mbaya, huwezi. Inakoma, inaisha, inaisha, inatoweka. Yani hata ukiwatazama, unajua Rahabu alipowatazama wale wapelelezi, kwani aliwatazama kama wateja? Aliwatazama kama wabeba nuru, aliwatazama kama watu wanaomletea wokovu, aliwatazama kama watu ndio watakaomuokoa. Na ndio maana Rahabu anawaambia, niambieni, mtakapokuwa mnarudi mtaniacha salama, maana nimekwisha ona nguvu za Mungu, nimekwisha ona uwezo wa Mungu. Wakamwambia, weka kamba nyekundu, ukiweka kamba nyekundu uko salama, uko salama. Sikiliza rafiki, niwaambie, ukiweka damu ya Yesu, damu ya Yesu ina nguvu. Damu ya Yesu mzee, damu ya Yesu kijana, damu ya Yesu ukiiweka hiyo uko salama. Kubali tu Mungu ajidhihirishe. Biblia inasema basi malaika wa Mwenyezi Mungu akamtokea. Ningependekeza ndugu zangu, Mungu ajitokeze kwetu, ajitokeze katika biashara yetu, ajitokeze katika familia zetu, ajitokeze katika ndoa zetu, ajitokeze katika ujana wetu, ajitokeze katika uongozi wetu, ajitokeze kila mahali. Mungu ana uwezo, ana mamlaka ya kutumia kiumbe chochote apendavyo. Nilitegemea hapo watu waseme amina na kuruka haleluya. Maana isikiliza rafiki, ni hivi, Mungu ana mamlaka ya kutumia kiumbe chochote apendavyo. Katika mlima Horebu kulikuwa na kichaka. Mungu akasema hiki kichaka kwangu ni rasilimali. Haleluya! Mungu ana mamlaka ya kutumia kitu. Yani hapa anatumia kichaka. Anatumia kichaka. Anatumia kichaka. Na nimekuja kugundua watu wengine ili kusudi Mungu awasaidie wamjue, lazima Mungu atumie vichaka. Maana Mungu asipotumia kichaka, Musa ataelewaje? Maana amekaa porini miaka 40 na kila siku anaona vichaka tu. Sasa Mungu atumie nini? Unafikiri ni kitu gani ambacho Musa amezoea?
Kwa hiyo lazima Mungu atumie kichaka. Unajua watu wengine, sikilizeni niwaambie, msifikiri kwamba Mungu akitaka kutusaidia anakuletea kile kilicho katika mazingira yako. Wakati mwingine atatumia mtoto wako, wakati mwingine atatumia mmeo, wakati mwingine atatumia mkeo. Wewe unamuona ni yule yule uliyemuoa, uliyemchumbia. Sikiliza rafiki, anatumia kile ambacho ndicho kwako ni rahisi na vyepesi kutambua. Na wengine kwa sababu ya akili finyu hawawezi kuelewa. Kuna mtu mmoja kwenye Biblia ambaye hakuelewa kwamba Mungu ana mamlaka na uwezo wa kutumia kitu chochote, na akakifanya na kikakamilisha malengo yake na makusudi yake. Katika Hesabu sura ya 22. Hesabu sura ya 22 kuna mtu mmoja anaitwa Balaam. Balaam aliwahi kuwa nabii. Aliwahi kuwa nani? Unajua nimekuja kugundua uzoefu wa zamani haukupi ushindi wa leo. Uzoefu wa haukupi ushindi. Balaam alikuwa nabii, lakini wakati huu alikuwa ameshabadilika, anaitwa nabii muongo. Hivi wewe ufanani na Balaam kweli? Sio tu kwamba zamani ndio ulikuwa wa maana, sasa hivi kweli wewe si umeshahama wewe? Hujahama kweli? We mama wewe, mlivyooana na mwenzi wako yule enzi hizo ndivyo ulivyo mpaka leo, bado unamstai, bado unamheshimu. Sio kwamba sasa hivi unamuona tu. Unajua Balaam aliwahi kuwa nabii, lakini baadaye hapa katikati akabadilika, akageuka, akawa nabii muongo, mpaka anaenda kukodiwa kuja kulaani taifa teule la Mungu. Akalipwa hela. Unajua alipolipwa, si akaenda kulaani. Na alikuwa amebarikiwa Balaam. Unajua kuna watu wamebarikiwa, wamepewa karama, lakini wanazitumia vibaya, wanazitumia ovyo, wanazitumia isivyostahili. Wengine wamebarikiwa mali, lakini wanazitumia kwa namna isiyofaa. Wengine wamebarikiwa sura, wanazitumia ovyo. Wengine wamebarikiwa kwa namna. Maana najua umebarikiwa, lakini umebarikiwa kitu gani? Sasa angalia hicho ulichobarikiwa nacho kisije kikakuondoa kwa Mungu. Wengine kwa sababu ya sura kuwa nzuri, wengine fedha, wengine vyeo, wengine ndoa, wengine yani vimewaondoa kwa Mungu, wamejaa viburi. Nisikilize vizuri. Si alikuwa amebarikiwa kuwa na chombo cha usafiri Balaam? Alikuwa amebarikiwa kuwa na chombo cha nini? Wengine wamebarikiwa vyombo vya usafiri wanalinga. Yaani kwa sababu wamebarikiwa, wana magari mazuri, unakuta siku ya Sabato wanakuja saa 5. Si maringo hayo? Sio maringo ni nini? Eti kwa sababu umebarikiwa gari tu unakuja saa 5. Ili iweje? Sikia, alikuwa na baraka ya punda. Alikuwa na baraka ya nini? Punda. We, enzi hizo punda ilikuwa ni wewe, ni gari za kisasa kwa sasa. Ha? Ndio maana ndio chombo kilichokuwa kinatumika kwa ajili ya usafiri, na waliokuwa wanamiliki punda walikuwa ni wachache sana, ni watu wenye hela katika wakati huo. Na hivi akachukua chombo chake cha usafiri ili akalaani taifa teule la Mungu. Akaondoka.
Na chombo chake cha punda. Biblia yangu inaniambia Mungu akamtuma malaika, malaika akajitokeza katika safari ya Balaam, lakini kwa sababu hakuwa na vision za kumuona Mungu, za kumtambua Mungu, Biblia inasema kwamba Balaam punda akaanguka mara ya kwanza. Balaam akampiga. Na kuna watu wengi wamepiga watoto wao, wamepiga wake zao, wametukana waume zao. Kumbe ni kwa sababu walikuwa wanataka kuwaokoa, ila wao hawakuelewa, hawakutambua, hawakujua. Punda ameshaona malaika ana kitu cha kutaka kumaliza maisha ya Balaam. Balaam hajaona. Mungu akatumia punda. Ikafika mahala punda akadondoka tena. Balaam akapiga. Punda akasema, enough is enough. Kama wewe uliyeumbwa kwa mfano wa Mungu huwezi ukatambua Mungu, huwezi ukamuona Mungu, huwezi ukafunuliwa kuona ninachokiona. Sasa ngoja nikwambie kwamba bwana wangu, umenipanda miaka yote hiyo. Kuna siku niliwahi kukufanyia kama ya leo. Unajua kuna wanaume wengine na wanawake wengine. Unaona mwanaume amebadilika, unaona mwanamke amebadilika, wewe ndio unakuwa na hasira. Wewe kuwa na akili. Kwa nini amekuwa hivyo? Miaka yote hajawa hivyo. Kwa nini? Balaam hana akili. Unajua kule Ujitani tunasema hivi, kule Ujitani. Ngoja niseme kwanza kwa Kijita, ndio inanoga, alafu nitatafsiri. Tunasema hivi kwa Kijita, okuburwa obwenge akili waburwa omugasi orugando orukuyana. Yani kukosa akili, afadhali ukose mke, maana ukoo utakaa, utakupatia mke kwenye ukoo, lakini akili hakuna ukoo unaoweza ukakupatia. Hakuna. Balaam hana akili, ufahamu na uelewa. Kondo mpaka ikabidi punda aongee. Sasa punda alipoongea, Balaam anakasirika tena. Anasema, punda anamwambia, kwa nini unanipiga? Tena anamwambia, ningekuwa na kisu ningekuchinja. Unajua kuna watu kwa kweli ambao Mungu anawapenda mpaka Mungu anatumia viumbe ili wafahamu, ili waelewe. Ndugu zangu, Mungu anatupenda sana. Amemfanya mpaka Yesu Kristo akaja akazaliwa na mwanadamu ili tuweze kuokolewa. Lakini bahati mbaya kuna watu wengi tuko hapa tunafanana na Balaam. Unataka Mungu atumie nini? Hebu muulize huyo jirani yako. Muulize, hivi unataka Mungu atumie nini? Ameshatumia mpaka punda, Balaam utambui, Balaam uelewi. Unasubiri Mungu atumie kitu gani tena ambacho unataka atumie? Maana ametumia watu, uelewi. Amegeukia mpaka ameenda kwenye wanyama, uelewi. Unataka Mungu afanye nini rafiki? Ili umuelewe kwamba alikuja kukutafuta, alikuja kukuokoa, alikuja akusaidie upate uzima wa milele. Unajua Balaam hakuelewa. Balaam aliposhindwa kuelewa, Mungu ametumia kiumbe aina ya punda, haelewi. Punda akasimama akasema, si uelewi? Haya, nipande twende. Akapanda. Punda akafika mahala, bibi yangu inaniambia, akampitisha.
Kwenye njia ambayo Balaamu hawezi kushuka, hawezi kurudi nyuma, hawezi kwenda mbele, maana malaika yuko mbele ana upanga. Punda ni mwema sana. Punda akaona kwamba akimseta Balaamu kwenye ukuta, Balaamu ataumia, na punda hataki Balaamu aumie. Punda ikabidi sasa yeye mwenyewe ndiye aende kwenye ukuta. Afadhali punda ndiye aumie, Balaamu aweze kuokolewa, Balaamu aweze kupata nafuu, Balaamu aweze kuona. Unajua alipofika hapo, unajua ndugu zangu, wengine tuko hapa mpaka tubananishwe na maisha ndipo tujue kuna Mungu yuko hai, kuna Mungu anajali, kuna Mungu anatupenda. Wengine mpaka tubananishwe, mpaka wake zetu wafe, mpaka waume zetu wafe, mpaka watoto wetu waharibike, ndipo unaona tunakimbia, tunakwenda kwa Mungu. Usisubiri kubananishwa ndipo umuone malaika wa Mungu. Hata ukiwa jinsi ulivyo, usisubiri uishiwe hela ndipo uje kanisani. Usisubiri ndoa iharibike ndipo mjue Yesu. Usisubiri usichana wako uwe mbovu, ukose wachumba, ndipo uanze kuomba. Rahasha. Wangapi wanasema Yesu, nataka unisaidie Yesu, nataka unisaidie. Sitaki kusubiri vitu vingine, nataka tu nikuone wewe Yesu. Sitaki kusubiri shida, sitaki kusubiri matatizo, sitaki kusubiri taabu, sitaki kusubiri vitu eti ndipo nijue wewe upo. Najua wewe upo, maana umeleta watu, umeweka vitabu, umeweka televisheni za kutusaidia kujua wewe upo. Musa mpaka kichaka kiwake moto ndipo ujue kwamba yupo Mungu anaishi, yupo Mungu wa mbinguni mwenye mamlaka, mwenye uwezo, anayetawala. Ndugu zangu, hatuhitaji tubananishwe kama Balaamu alivyobananishwa, ndipo akamuona malaika aliye na panga. Ninapendekeza kwa kila mmoja wetu, Mungu atupe nafasi ya kumtambua na kumuelewa katika maisha yetu yote.